In tahmiluhu alayhi yalhath wa in tarkuhu yalhath. Huyu mfano wake ni mfano wa mbwa. Huu ni mfano wa mwanachuoni mwenye tamaa, eh? Sio ukasema kwa ndio ukasema wanachuoni wote ni mbwa. Jamani, tafadhalini. Nasema huu ni mfano wa mwanachuoni mwenye tamaa. Mwenyezi Mungu anasema mfano wake ni mfano wa mbwa. Ukimbeba mbwa anatoa ulimi na ukiweka chini anatoa ulimi. Ndio mnavyomjua yule mbwa. Mbwa ukisema kama leo kashachoka nataka nimbebe, basi anafanya, na hata ukimweka chini vile vile. Ndio mwanachuoni mwenye tamaa. Kisa wakia, kisatul Qurania, sio kama ni kisa hicho cha pauka pakawa. Katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukia mtu kuwa nalo ni mwanachuoni aliye na tamaa, tamaa za kidunia hivi, nitakuwa nani, nitakuwa nani, nitajibiwa nini, nitafanyaje? Mwisho wa siku ile kauli ambayo Mwenyezi Mungu alitaka aifikisha haiwezi kuifikisha. Pengine wale wanaokugaia 200 300 ndio wanaofanya machafu, utaweza? Hautoweza. Lakini mtu wa nne na jambo la nne ambalo analichukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qillatul hayai minan nisai, ni upungufu wa haya kwa wanawake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Upungufu wa haya kwa wanawake. Wanawake ndio viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewavisha vazi la haya na akawajalia wao ndio wana matamanio makubwa zaidi. Kinga yao aliyowavisha Mwenyezi Mungu ni kuwa na haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia zimegawanywa hizi ila ya mafungu ya matamanio kwa wanaume na wanawake kwa 100%, 99% akapewa mwanamke, 1% akapewa mwanamume. Inapoondoka haya kwa mwanamke, hizi 99% zinashindwa kazi na hii 1%. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayuha nabiyu qul liazwajika wa banatika wa nisai lmuminina yudnina alayhinna min jalabibihin. Sema e Muhammadi, kuwaambia wake zako, waambie na binti zako, na waambie wanawake waumini wote wajishushie mabuibui yao. Tena kisha Mwenyezi Mungu anasema dhalika adna alla yuudhaina, hilo linawakurubisha zaidi wasiwe wenye kuudhiwa. Qillatul hayai minan nisai, tabia hii ni tabia mbaya sana leo ambaye imeichafua dunia kwa asilimia kubwa. Hawajulikani waumini ni wapi, hawajulikani wasiokuwa waumini ni wapi, hawajulikani wasafi ni wapi, hawajulikani wachafu ni wapi. Wote wanawake wameingia kwenye mkumbo. Leo kama hujavaa hilo nguo linaloitwa abaya, na ukilichunguza vizuri, wakati mwingine ni mbaya kweli. Kama hujavaa hilo nguo linaloitwa abaya hilo, hatusemi kwa mabaya yote, jambo mengine yana heshima, lakini hayo yanayoitwa mabaya ya mabaya kweli, unaonekana wewe bana, wewe umepitwa na wakati. Wanawake wa Kiislamu wanaojitambua na kujielewa hawavai nguo za ajabu ajabu. Kuna nguo zao wanavaa, wanapotoka wanajishushia mabuibui yao, lakini juu ya buibui wanajishushia mashungi yao ambao wanaita majuba wenyewe. Lile linaitwa juba kwa sababu ni aljilbab, ndio wanaita juba.
Wanawake wamekosa aibu, wana maneno yao ambayo yamezagaa mitaani huko, aibu utaona wewe, wallahi thumma wallahi, aibu na wewe utaiona. Yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, siku ya Kiyama ambayo siri zitakuwa wazi, hautakuwa na nguvu yoyote wala wa kukunusuru. Siku hiyo utaona aibu kweli. Hapa duniani sasa hivi wanawake wamekosa haya, wameshindwa kuvaa nguo za stara, nguo ambazo kwamba watu wazuri wanapozivaa zile nguo wanatamani na wao lau kama wake zao wangelikuwa na wanawake kama nyie. Watu wabaya kila mkivaa mbaya ndio wanaona safi, wanasema hichi kitu kweli, hichi kitu kweli. Ee Mwenyezi Mungu ameleta maua bwana. Shekhe, maua unazini na mke wa mtu. Alainani tazniyani wa zinahuma annadharu, macho mawili yanazini na zinaa yake ni kuangalia. Unamwangalia mke wa mtu, lakini mke wa mtu mwenyewe katoka ndivyo atazamwe. Hakuna sheria inayokuruhusu kwamba uyatupe macho kumtazama, lakini wakati mwingine unafanyaje sasa? Qillatul hayai min nisai,